Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tarehe 1 ya mwezi wa tatu mwaka 2020 itabaki kuwa ni siku ya kihistoria zaidi kwa wadau wa mpira wa miguu kutoka nyumbani Tanzania, mara baada ya taarifa kutokea kwa Mbwana Ali Samatta Summer Goal. What a header from Summer Goal, ndonga fulani ya kigaidi sana ambayo ameweza kuifunga leo katika uwanja wa Wembley pale nchini England. Samatta anakuwa mchezaji wa kwanza kumfunga Pep Guardiola katika pambano la fainali tangu Wayne Rooney alipofanya hivyo, ilikuwa ni mwaka 2011. Yes, mkeka wangu mimi uko baridi yani, kwa sababu nilikuwa nimetabiri imeenda hivyo hivyo. Yes, Popa amefunga, lakini mwisho wa siku wamekufa, hakuna namna nyingine zaidi ya kuendelea kufurahi katika hicho. Mbwana Samatta anakuwa mchezaji wa tano wa Kiafrika kufunga goli kwenye dimba la Wembley pale nchini England baada ya Didier Drogba mara nne, Desire Job, Obafemi Martins na Yaya Toure katika fainali ya kombe la Carabao Cup, ama unaweza ukasema kama EFL Cup kwa taga ambayo imeendelea kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Pongezi zimekuwa ni nyingi sana kutokea kwa wadau mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini apparent, naomba nikuambie kitu kimoja, na Mbwana Samatta ndo Mtanzania wa kwanza kufunga goli kwenye fainali za Carabao Cup pale nchini England. Na kingine ambacho huenda ukawa ukifahamu wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapo kwenye YouTube, we have the best luck. Stories zimekuwa ni nyingi sana zikimzungumza Popa, zikimzungumza Mbwana Samatta, mzee wa Ndonga amepiga kitu kile kichwa kile, wanasema this is a football brother. Aston Villa wamepoteza fainali ya kombe la ligi Carabao Cup kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Manchester City, lakini goli la Mbwana Samatta katika uwanja wa Wembley ni faraja kubwa zaidi kwa Watanzania kwa sababu linakwenda kutengeneza kitu kikubwa zaidi. Aston Villa wametoka patupu, lakini Watanzania hawajatoka patupu kwa sababu Samatta ameweza kuweka kumbukumbu nzuri kabisa ya kufunga bao katika uwanja wa Wembley pale nchini Uingereza. Kile kichwa inabidi nikitolee tamko aisee, maana hakuna namna nyingine. What a goal, what a header. Wow. Kichwa fulani hivi cha kizazi kabisa, goli la Mbwana Ali Samatta. Hivi kwenu kinaitwaje kile? Geuka huko huko huko, barabara haitoki. Rekodi za Mbwana Samatta, of course ni Mtanzania wa kwanza kucheza dimba la Wembley, Mtanzania wa kwanza kufunga dimba la Wembley, Mtanzania wa kwanza kuifunga Manchester City, Mtanzania wa kwanza kufunga katika fainali ya Carabao Cup, Mtanzania wa kwanza kumfunga Pep Guardiola, Mtanzania wa kwanza kucheza EPL, Mtanzania wa kwanza of course kucheza soka la kiushindani zaidi. Nyingine sasa inabidi tumalizie na wengine kwenye comment section hapo, ikiwa kama sehemu ya rekodi ambazo Popa ameendelea kuwa nazo, na watu wanasema tunachokijua sisi Samatta kafunga, au mengine inabidi tuachie wao wenyewe Aston Villa, kwa sababu tayari wameshakosa kombe, lakini kila ambacho amekifanya Popa Mbwana Samatta kinatosha kabisa kutoa sehemu ya kila ambacho kimefanyika kwa namna moja ama nyingine, kwa ambao unaendelea kufuatilia kupitia kwenye YouTube channel. Mbwana Ali Samatta Popa the Tanzanian tunaita Tribalizer. Of course aliwarudisha Aston Villa mchezoni na what a header mwamba sana leo. Of course alilink vizuri sana na Jack Grealish, lakini ziada zaidi ni uwezo wake wa kujiweka kwenye nafasi, yani out of position. A perfect night kwa Mbwana Ali Samatta. Bao lake moja linakwenda kuongeza thamani kubwa sana katika soko lake yeye. It comes, nilikuwa nimetabiri pia tunahitaji 10 plus, yani mabao 10 ambayo yatamtengenezea Samatta taswira bora bora zaidi. Either kama ikitokea Aston Villa anashuka daraja ama inakuaje, kuna kitu ambacho kitakuwa kimeongezeka kwenye thamani ya Popa Mbwana Ali Samatta. Kuna baadhi ya mambo ambayo nimeyaona kwenye mchezo wa leo. Kuna dogo moja anaitwa Marvelous Nakamba, the boy from Zimbabwe. Maajabu kama jina lake vile, yani hatari kama babu yake Mugabe, kiungo wa mpira, alikata umeme, alimpoteza sana Ilkay Gundogan, aliwapa Villa uhuru kwa timu ya juu, what a player, kila sehemu yupo. Sergio Kun Aguero, mchezaji mkubwa kwa mechi kubwa, Striker mmoja njaa sana, bila shaka ni striker pekee njaa aliyosalia ndani ya ligi kuu soka pale nchini Uingereza. Anajua pa kukaa, anajua pa kutoka na anajua pa kufunga. Striker force, Kapteni Jack Grealish, huyu jamani mtu na nusu, kiunganishi kilainishi fulani hivi, luxury player. Nadhani ni nguzo muhimu sana kwa Aston Villa. Eneo la mwisho wanategemea miguu yake. City walikuwa na wakati mgumu sana kufanya marking kwake. Tyrone Mings a solid defender. Villa wana shida ya ulinzi, ila chini ya mwanaume huyu aliwapa nafasi ya kujiuliza, aliwapa faida kubwa sana kwenye blocks, tackling na interception. Damu ya halisi ya Kiingereza inaongea kwenye taswira ya mshikaji wetu wa kuitwa Tyrone Mings. Usiku mwingine tena bora kwa Pep Guardiola. Wembley ni nyumbani kwake, sehemu yake ya kubeba ndoo zake, si ndio? Another day, another trophy, kabati limewaka kinoma yani. Villa timu nzuri, mapambano mazuri, napenda kila kitu kutoka kwao. Game imeisha, of course wanaitana kati, wanapeana moyo, wacha vita iendelee. Grealish man of the match kwangu katika mchezo wa leo wa Aston Villa pamoja na klabu ya Manchester City. Mikono na miguu ya goalkeeper Ørjan Nyland ni salama sana. Alikuwa mtungi wa gesi kwa Villa dhidi ya hatari za City. A number of brilliant saves. Ananikumbusha shughuli zake dhidi ya Leicester City. Yule mtoto Phil Foden ni dhahabu chini ya mikono ya Pep Guardiola. A dramatic runner, mtulivu na muda wote anaipa City faida ya kasi. Anafaa kama perfect 8, lakini bado burudani kumtazama kama inverted winger katika sehemu ya kile ambacho kimefanyika. Yes, hizo ni sehemu ya tactics, discipline au technical plan ambazo nimezitizama katika mchezo wa leo kati ya Aston Villa pamoja na Manchester City, kwa ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.